Katika kuwasaidia wale wenye imani na ufahamu potofu juu ya serikali ya umoja wa kitaifa, napenda kutumia mfano rahisi. Serikali ya umoja wa kitaifa ni sawa na chombo cha usafiri kwa msafiri yoyote, awe wa baharini, angani au nchi kavu. Lengo lake sio kuingia katika meli, ndege au gari. Lengo lake ni kufika safari aliyopanga. Safari ya Wazanzibari ni maridhiano ya kweli, mshikamano na umoja wa kitaifa. Mwisho wa kunukuu sehemu hiyo moja, ndio nataka tukumbushane. Na nimeinukuu hii kwa sababu kuna jengo hiyo hoja kwamba si tayari kikatiba ishaundwa serikali, kwamba kwa wao ukishateua makamu wa kwanza na mawaziri wawili ndio umemaliza kazi. Ndio ile alisema Maalim Seif, lengo si kugawana vyeo. Serikali ya umoja wa kitaifa ni chombo tu cha kutufikisha wapi. Kayasema wazi Maalim kwamba safari ya Wazanzibari ni maridhiano ya kweli, mshikamano na umoja wa kitaifa. Lakini kuna sehemu nyingine katika hotuba ya Maalim Seif ambayo hii mara nyingi hatuinukuu, na ningependa Rais Hussein Mwinyi akajikumbusha tena na tena hii sehemu ambayo nataka kuinukuu. Maalim aliyesema katika sehemu nyingine ambayo hii alijielekeza mahsusi na moja kwa moja kwa Rais Hussein Mwinyi, akamwambia, na nanukuu, tumeona wewe ni mtu tunayeweza kufanya naye kazi, tunayeweza kusikilizana na tunayeweza kukupa nafasi uthibitishe nia yako njema.
Maneno yako, vitendo na ishara zako ambazo zimetushawishi kuwa unayo nia njema na dhamira safi ya kututoa tulipokwama na kuibadilisha Zanzibar yetu katika nyanja zote. Tumeona wewe ni mtu tunayeweza kufanya naye kazi, tunayeweza kusikilizana na tunayeweza kukupa nafasi uthibitishe nia yako njema, nia yako ambayo ndiyo iliyotufanya na sisi tutangulize nchi kwanza licha ya madhila yote yaliyojitokeza katika uchaguzi uliopita.
Na pengine ajiulize, kaithibitisha hiyo nia yake njema? Tutaweka hoja zetu hapa. Lakini mbali ya hotuba ya Maalim Seif, na yeye Rais Hussein Mwinyi siku hiyo ya tarehe 8 Disemba 2020, baada ya kumwapisha Maalim na baada ya hotuba ya Maalim Seif, akatoa hotuba yake ambapo alisema, na naomba nimnukuu: katika kuyaendeleza na kuyastawisha maridhiano, uko wajibu wa viongozi, uko wajibu wa vyama vya siasa na uko wajibu wa wananchi na jamii kwa ujumla. Mimi, anasema Dr. Hussein Mwinyi, mimi naahidi nitajitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu kuyajenga na kuyadumisha maridhiano kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Yale yaliyo ndani ya mamlaka na uwezo wangu nitayatekeleza bila ya kigugumizi wala ajizi. Mwisho wa kunukuu.
Katika kuyaendeleza na kuyastawisha maridhiano, uko wajibu wa viongozi, uko wajibu wa vyama vya siasa na uko wajibu wa wananchi na jamii kwa ujumla. Mimi naahidi nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuyajenga na kuyadumisha maridhiano kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Yale yaliyo ndani ya mamlaka na uwezo wangu nitayatekeleza bila ya ajizi.
Na hapa nimepigia mstari maneno haya, yale yaliyo ndani ya mamlaka na uwezo wangu nitayatekeleza bila ya kigugumizi wala ajizi. Mwisho wa kunukuu. Ni bahati mbaya kwamba katika kipindi kifupi cha miezi miwili tu ya Maalim Seif kuhudumia nafasi ya makamu wa kwanza wa rais, Kabla ya kufariki dunia tarehe 17 Februari 2021, tayari alikuwa ameanza kuvunjika moyo kuona Rais Hussein Mwinyi anakwenda kinyume na ahadi yake.